Kweli kweli, Yusufu, kwema?
Kwema kabisa, namshukuru.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda. Namshukuru Mungu.
Naam.
Yes.
Bana, jana umeshuhudia moja ya mechi kubwa kweli kweli. Wenyewe wanasema kwamba ile ndio Champions, sio Confederation Cup kama wengine kama inavyojulikana. Nataka kujua kwa ufahamu wako, unaionaje mechi kwanza?
Ya, ni kweli ilikuwa na ladha nzuri sana kiasi ambacho kwa baadhi ya timu ambazo zinacheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika hazijampata mpinzani halisi ambaye unasema ana quality kwenye maeneo mengi ya uwanja.
Naam. Naam.
Kwa namna ambavyo Tripoli alikuwa anacheza, anajaribu kuonyesha kwamba ni mpinzani ambaye amekamilika, kwa maana ya kile ambacho amekionyesha inajaribu kuonyesha kwamba Simba alikutana na mpinzani ambaye kwenye level anafanana, lakini kitu ambacho Tripoli alikuwa anakikosa ni ule uzoefu ambao Simba amekuwa nao kwenye misimu ya hivi karibuni kwenye michuano ya kimataifa.
Naam. Naam. Naam.
Yes.
Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, pressure kutokea kwa mashabiki, lakini pia wachezaji pia. Unadhani Simba walifanikiwa wapi kupata sare ile?
Kwanza kwangu mimi mechi ilikuwa ngumu sana, yani kwa timu zote mbili ni mechi ambayo ilikuwa ngumu kwa makocha wote wawili, na ndio maana hata kabla ya mechi kama ulimsikiliza Fadlu aliweza kudhibitisha hilo, tunakwenda kukutana na mpinzani ambaye yuko bora kwenye maeneo mengi ya uwanja, kwenye kukaba, lakini pia hata kwenye kuumiliki mpira.
Naam.
Uzuri wa Waarabu kwenye mpira wako vizuri, yani kwenye mguuni, unapompa mpira kwenye mguu yuko vizuri sana. Simba alikutana na changamoto kubwa sana kwenye eneo la midfield.
Naam.
Kwa kiasi kikubwa Tripoli jana waliimarika kwenye eneo la midfield, likawafanya Simba atumie nguvu kubwa sana kuweza kuimprove, kuonyesha ubora ambao wanao.
Naam.
Lakini cha ziada namna ambavyo nilitazama mechi, nadhani Simba kwa mechi ya jana, binafsi nawapongeza wachezaji pamoja na kocha.
Naam. Naam. Naam.
Namna ambavyo kocha aliingia akiwa na wachezaji ambao baadhi yao ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye haya mashindano makubwa.
Naam.
Uzoefu wao sio mkubwa kivile, lakini kwa changamoto ambayo walimpa National Ahly, inafika wakati hadi mashabiki, yes, Ahli Tripoli inaonyesha kwamba ni Simba ambayo inarejea kwenye yale makali ambayo wengi wanayategemea.
Naam. Al Ahli Tripoli. Naam.
Baadhi yao hawajafurahishwa na Simba kupata sare, na binafsi nafurahia kuona hivyo, kwa sababu watu wanavyosema hivyo wanajaribu kuwapa pia shauku ya kwa timu, lakini pia kwa wachezaji kuweza kuimprove na kuonyesha kile ambacho wanakitamani ukiona. Mechi ilikuwa ngumu sana, Simba alitawaliwa sana hususan kwenye kipindi cha pili.
Naam.
Namna ambavyo walikuwa wanashambulia Tripoli ilikuwa inamfanya Simba muda mwingi asimiliki mpira. Lakini niliiona Simba ya tofauti sana na Simba ambayo imepita kwa misimu ya hivi karibuni. Simba ya Robertinho, Abdullah Benchika haikuwa nzuri sana kwenye kuzuia.
Benchika.
Lakini tazama Simba ya Fadlu Davids inaonyesha imeimarika sana kwenye maeneo mengi ya uwanja.
Naam.
Technically, namna ambavyo kunatazama wachezaji, kila mmoja alijaribu kutoa nishati yake ya kiuchezaji. Sio mara ya kwanza Simba kutoa sare kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi ni namna ambavyo nilitazama mechi, ni mechi ambayo zaidi ilikuwa ina kama Tripoli walipaswa kushinda basi ni kwenye mechi ya jana. Waliutawala mchezo kwenye maeneo mengi, lakini unampongeza Simba namna ambavyo waliendelea kudhibitisha daraja la wachezaji alionao, lakini pia na ubora, uzoefu ambao amekuwa nao kwenye michuano hii ya kimataifa. Amekomaa kwa dakika 45 zote za kipindi cha pili. Mpinzani alikuwa anacheza kwenye eneo lake, lakini uimara wa kuzuia ukawafanya Simba wakapata sare wakiwa ugenini. Kwangu mimi ni kitu kizuri sana, kwa sababu unapopata sare kuna matumaini ambayo unayapata ya kuona kwamba lolote linaweza kutokea kwenye mechi ya nyumbani. Na ujue tumejenga ile taswira ya kwamba mtu anayekuwa nyumbani anapaswa kushinda, na ndio maana hata mashabiki wa Tripoli walionyesha reaction baada ya kukosa matokeo.
Naam.
Kwangu mimi nimpongeze Davids Fadlu kwa approach ambayo aliingia nayo, lakini nadhani bado anatakiwa kuimprove kuonyesha kwamba amekuja Simba kufanya nini, amekuja Simba kuifikisha kwenye hatua ipi. Itaanza yani ubora wa kocha tutaanza kuzungumza kadri ambavyo mechi zitakuwa zinachezwa. Kwa mechi ya jana utamsifu kwenye kuzuia, amecheza vizuri sana. Unacheza na mtu kama Ateba ambaye ni mechi yake ya kwanza kwenye Simba kwa maana ya kimashindano, lakini pia hata ya kimashindano kwa maana kwenye mchuano wa kimataifa ni mechi yake ya kwanza.
Vijana kama kina Yusuf Kagoma ni mara yao ya kwanza kucheza mechi ya kiushindani akiwa kwenye uzi wa Simba, lakini changamoto na ubora ambao waliuonyesha ukawafanya Tripoli wapate sare wakiwa uwanja wa ugenini. Kuna timu nyingi sana ambazo ni bora na zimeanza uwanja wao wa nyumbani vizuri na zimefungwa. Kwa Simba kupata sare binafsi nawapongeza. Gor Mahia amekufa 3-0 akiwa nyumbani kwake dhidi ya National Ahly. ASEC Mimosas akiwa ugenini, Raja Casablanca wameshindwa kudhihirisha ubora waliokuwa nao, lakini Simba ameweza kupata sare. Binafsi nampongeza kwa namna ambavyo ameanza, lakini kitu kinachobaki ni namna ambavyo anakwenda kuimaliza mechi uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu si mara ya kwanza Simba kwenda kutoa sare na kuja kutolewa akiwa uwanja wake wa nyumbani. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakifurahia zaidi ni namna Simba ambavyo amekuwa bora kwa hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Anaonyesha experience ambayo ameipata kwa misimu ya hivi karibuni imembeba kwa kiasi gani. Anacheza na wachezaji ambao hawana uzoefu kwenye michuano mikubwa. Idadi ya mashabiki kwa haikuwa tatizo. Ulitegemea mchezaji ambaye sio professional, ama unasema vijana ambao wachezaji ambao ni mara yao kwanza kucheza kwenye michuano mikubwa kama hii, idadi ya mashabiki ambao walikuwepo kwa uwanja wa jana, unaweza ukamkuta akawa na pressure kubwa, lakini wachezaji wengi wa jana walikuwa na confidence ya kutosha, hali ya kujiamini ikionekana kwa wachezaji wote. Kitu kizuri wakaweza kumpa sare kocha. Nadhani matumaini ambayo yanajengwa sasa kuelekea kwenye mechi inayofuata. Lakini Simba si mara ya kwanza kuanza kupata sare ugenini na akaenda kwenye hatua pia inayofuata. Kwa maana sio mara ya kwanza kutoa sare na akatolewa kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini pia sio mara ya kwanza. Kuna nyakati alifungwa uwanja wa ugenini akianza kwa kufungwa, lakini akaja akakusanya pointi na akaenda kwenye hatua iliyokuwa inafuata. Anacheza na National Ahly, amepigwa mara 5, 5-5-2, lakini bado aliweza kukusanya pointi 6 akiwa uwanja wake wa nyumbani, akaweza kwenda kwenye hatua inayofuata.
Na
Kwa hiyo kwangu mimi matumaini ni kuona kwamba Simba ni namna gani ambavyo wanaielekea mechi inayofuata kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao wamekuwa na historia nzuri sana, japokuwa kwa hivi karibuni ni kama ule mwiko wa utoki kwa Mkapa umevunjwa.
atoki mtu kwa Mkapa.
Yes, atoki mtu kwa Mkapa umevunjwa, lakini nina imani na Simba ya Fadlu Davids kutokana na mechi ya jana namna ambavyo walicheza.
Unadhani Simba walikuwa bora sehemu gani kwenye mechi ya jana mpaka kufanikiwa kupata ile sare?
Simba alikuwa bora sana kwenye eneo la kuzuia. Yaani katika Simba ambazo zimepita kwa hivi karibuni ambazo umezishuhudia, ile Simba iko bora sana kwenye kuzuia. Na nadhani ni kitu ambacho kocha amekitengeneza. Lakini pia ni quality ya wachezaji ambao wanao kwenye hayo maeneo. Mtazame kijana kama Abdulhak Hamza, yuko kwa Simba mara ya kwanza, lakini namna ambavyo alikuwa anamfanya Kabururu yes, Mabululu aonekane ni mchezaji wa kawaida mbele yake, ni kitu ambacho hakiji kwa bahati mbaya.
Mabululu.
Baadaye anaingia striker wao ambao amekuwa na uzoefu mkubwa, ambaye amekuwa ndo top scorer wao, lakini bado akashindwa kufurukuta. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba quality ya wachezaji ndio iliwafanya pia wakapata sare, lakini ndio imewaimarisha hadi kwenye eneo la kuzuia, kwa sababu Simba kwa misimu hivi karibuni ilikuwa bora sana, yani kwa upande wa Robertinho ilikuwa ni nzuri kwenye kushambulia, lakini inapopokonya mpira kitu cha namna ambavyo wanaweza kuzuia ndio kitu ambacho walikuwa wanakikosa. Hata kwa Benchikha ni hivyo hivyo, lakini kwa mechi ya jana, kwa dakika ambazo Simba ameshikilia bomba, unaona kwamba kuna imani kubwa sana kwenye Simba ya msimu huu kwenye kuzuia. Lakini pia kitu ambacho nilikuwa nakitazama zaidi ni namna ambavyo partnership ya Debora Fernandes Mavambo na Yusuf Kagoma imeweza kwenda kuwa moja kati ya wachezaji ambao wamekwenda kuonyesha utofauti na wachezaji wengine. Unamzungumza mtu kama Fabrice Ngoma, kwenye msimu uliopita ilikuwa ni ngumu sana yeye kuanzia kwenye benchi, lakini kwa hivi sasa anaanzia benchi, si kwa sababu kiwango chake ni kidogo, lakini wachezaji ambao wamekuja kwa hivi sasa wanaonyesha kwamba wana uhitaji wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Steven Okejepha baada ya substitution kufanyika wanaingia kina Steven Okejepha, watu kama kina Fabrice Ngoma wanaingia, kina Chamou Karaboue, lakini wakaweza kufanya kile ambacho kocha aliwataka wafanye kwa maana ya kuzuia, na wakafanikisha hilo, wanamaliza wakiwa na faida ya kupata sare kwa maana ya pointi 1 ugenini.
Mara baada ya ile mechi tulimshuhudia semaji la CAF Ahmed Ally anasema kwamba thamani ya Yusuf Kagoma si milioni 30 tena kwa miaka mitatu. Kwa upande wako thamani ya Kagoma, performance yake unamzungumziaje?
Mimi nadhani performance yake ilikuwa nzuri sana, na alichokisema Ahmed Ally ni Ahmed Ally. Lakini kwa mimi pongezi nampa ukomavu ambao ameuonyesha Mara ya kwanza Simba mechi ya kimashindano ambayo utegemei kwa mchezaji ambaye ni mara yake ya kwanza kukupa kitu kama kile na anakupa kwenye mechi muhimu.
Naam.
Yupo Fabrice Ngoma ambaye ana uzoefu wa kutosha kwenye hii michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Naam.
Amecheza kwenye robo finali, amebeba hata kombe la shirikisho kama nakumbuka, akiwa kwenye baadhi ya timu ambazo ni kubwa, lakini kwa mechi ya jana Kagoma anaanza, Fabrice Ngoma yuko nje. Okejepha anatokea benchi, Kagoma yuko nje. Si imani ambayo kocha anakupa kwa bahati mbaya, yaani sio kitu ambacho unakipata kwa bahati mbaya. Nadhani ni quality ambayo unamshawishi kocha kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia namna ambavyo unaweza kutengeneza mawasiliano na mchezaji mwenzio ambaye unakwenda kuanza naye. Kwa hiyo unampongeza Yusuf Kagoma kwa changamoto ambayo anaionyesha kwa wachezaji wenzie, akiwa ni miongoni mwa wachezaji bora sana naamini kwa wachezaji wazawa ambao Simba amewasajili msimu huu, Kagoma atakwenda kuwasaidia pakubwa.
Abdulrazak Hamza vipi?
Ya Hamza bana.
Naam.
Hamza nadhani Shamuka Labu hivi sasa kila akimwangalia kijana anajutia kwa nini anaanza, lakini ninaamini ni ubora ambao Hamza nao.
Naam.
Hamza technically ni moja kati ya wachezaji ambao utulivu upo wa kutosha, yani sio mchezaji ambao utulivu wake ni wa kimagumashi, lakini amekubali kuwa wa pili kwa Che Malone, kwamba Che Malone utaenda mimi nitabaki. Yani amekubali kutumwa. Unajua kuna ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kukubali kutumwa na wakati ni wachache sana. Tuliona kwa Inonga Baka akiwa anacheza na Che Fondoh Malone, hicho kitu kilikuwa kinakosekana na lilikuwa ni moja kati ya madhara ama positive ambayo matokeo positive no, negative ambayo Simba alikuwa anayapata. Kwa hiyo kwa Hamza mimi nafurahia kumuona. Yaani kwa sasa mimi ni Simba, mimi ni Davis, kocha wa Simba, nafurahia kuwaona kina Hamza, kina Kagoma, kina Awesu Ali Awesu akianza, kwa sababu najua sio tu Simba ambayo itanufaika, lakini pia ni wachezaji wazao, unajua national team inawahitaji. Kwa hiyo kama wanaendelea kupata hii nafasi ya kuanza mara kwa mara, wanaendelea kujiimarisha zaidi na kujikuta kwa kipindi cha mbeleni Simba akanufaika zaidi na hao wachezaji, lakini pia na taifa kwa ujumla.
Kuna haja pia kama taifa kuwaamini na kuwathamini wachezaji wazawa kwa vile ulivyoiona?
Mimi sitaki tuwathamini kwa kuwabeba, yani onyesha kitu kocha akupe nafasi, ila tusiwe na ile misemo ya kwamba huyu ni mzawa apewe tu nafasi kwa sababu ni mzawa. Hapana, onyesha kwamba una kitu, una thamani ndani ya taasisi ambayo unafanyia kazi. Mimi naamini nafasi tu utaipata. Yeah.
Mchezo unaofuata Simba Sports Club, umeuona mechi ya kwanza, unatamani warekebishe maeneo gani ili kuweza kupata ushindi na kutinga hatua ya makundi?
Simba na kazi kubwa sana kwenye mechi inayofuata, kwa sababu wanacheza na mpinzani ambaye pia ni bora.
Naam.
Yaani ukimtaja Tripoli ambaye nilikuwa namtarajia kabla ya mechi na namna ambavyo nimemtazama inaonyesha kwamba Simba pia bado wana kazi ya kufanya.
Naam.
Walitolewa na Jwaneng Galaxy baada ya sare wakiwa ugenini.
Naam.
Sitaki kuambia litajirudia tena, lakini wanatakiwa kurekebisha yale madhaifu ambayo waliyaona na ubora ambao walikuwa nao kwenye mechi ya jana wauboreshe zaidi ili ukalete matokeo chanya. Mimi natamani zaidi kwa mechi inayofuata naanza na mastraika wote wawili,
Kwa maana ya kwamba Mukwala na Valentino au Mukwala na Ateba.
Mkwara na Ateba.
Naam.
Namna ambavyo nimemtazama Ateba jana, kwanza kabla ya mechi kuanza, yani baada ya kikosi kutoka, yani sikujua Fadlu ameipata wapi imani ya kumwanzisha Ateba ambaye amecheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini baada ya mechi kuwa inaendelea nikagundua kwa nini alimwanzisha.
Ana kitu eh?
Ana kitu kikubwa sana, ana kitu kikubwa vibaya mno. Atawasaidia sana Simba, yani kwa namna anavyocheza ni wachezaji ambao huwa wanahitaji msaidizi, yani ili aweze kuonyesha makali yake ama umuhimu kuwa kwenye timu, anahitaji uwe na wachezaji wawili ndani.
Naam.
Sifa ambazo anazo hazitofautiani sana na Chris Mugalu. Kwa kipindi cha Mugalu namna ambavyo anacheza yeye wanafanana kabisa na Chris Mugalu. Sasa Chris Mugalu tulimuona wakati anaanza Mugalu, aidha Meddie Kagere wanakuwa wanaanza wote ili kuwa anamalizia ile mipira ambayo itakuwa inadondoka.
Kwa Simba sasa hivi hawana mchezaji ambaye anaweza kunyoosha yale mashuti, tunasema yale mashuti yalikuwa yanapigwa na Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya. Kwa Azam unaweza kumtaja mtu kama Faisal Salum, kwa Yanga unamtaja kama Stephane Aziz Ki. Simba inawezekana kwa hizi mechi ambazo wamecheza, kwangu mimi bado sijamuona. Kwa hiyo kwa Ateba anahitaji huyo mtu, kama watakuwa wanaanzishwa mastriker wawili, then yeye atumike kama namba 9 pase, kwa maana awe anaifaidisha timu kwenye ile mipira ambayo itakuwa inapigwa second ball, ile mipira ya juu, watanufaika sana na hicho kitu. Kwa mechi inayofuata kwangu mimi nitaanza hivyo, lakini Barua nitahitaji kumpumzisha. Yes, nitampumzisha Barua, nitaanza na Kibu Dennis. Na namna ambavyo kilianza vile jana.
Naam.
Atakayeanza ni Kibu Dennis, anaanza Mukwala, anaanza Ateba.
Wengine wakabaki.
Alafu namba 10 Jean Charles Ahoua. Yes, hayo ndo mabadiliko ambayo tu nitayafanya. Ya Barua kuanzia bench, Mukwala kuanza, alafu Mutale kutokea bench, Kibu Dennis kuanza. Baadaye Awesu Ali ataingia. Aidha Kibu atatoka ama Jean Charles Ahoua.
Nataka tumalize na hili hapa Yusuf.
Yes.
Umeshuhudia mara baada ya mechi baadhi ya mashabiki wamefanya fujo pale mpaka ikapelekea kupigwa kwa Aishi Manula. Na kufahamu kwa upande wako umelichukuliaje hili tukio hili?
Kwanza inaonyesha kwamba mashabiki wa Kiarabu hizi ni sifa zao.
Naam.
Kwa maana hizi vurugu ni kama wamezoea. Na ndio maana hata taarifa ya awali ilikuwa inazungumza kwamba Tripoli wamezuiwa
Kwenda mashabiki.
kwenda na mashabiki kwenye uwanja wa National Tripoli Stadium.
Naam.
Lakini baadaye wakaenda wakatuma maombi wakawa wameruhusiwa. Lakini kwa kile ambacho wamekifanya sidhani kama wataruhusiwa tena. Ile kwamba kwanza inaonyesha kwamba mashabiki wamekata tamaa. Na ukikata tamaa yale ndio huwa ni matokeo ya mashabiki. Yaani wanaonyesha kwamba walihitaji kitu ambacho kile walichokuwa wanakihitaji wamekikosa. Yaani ndio wale mashabiki sasa huwa wanaenda na matarajio moja kwa moja kwamba sisi tunahitaji ushindi. Sidhani kama wangepata ushindi wangetoa fujo. Unaona? Kwa hiyo ile fujo imetokana na matokeo ambayo wameyapata. Na nadhani ubora sasa wa Simba ndio unadhihirisha kwamba tunaweza kuja uwanjani kwako tukakunyima kile ambacho unahitaji kukifanya juu yetu. Yes, kwa hiyo Simba amefanikiwa kwa kuwafanya mashabiki wachukizwe, lakini pia sio tu mashabiki, hata wachezaji wenyewe walikuwa wanaonyesha reaction kwa referee. Na nadhani katika marefari wa jana wamechezesha mpira vizuri. Yaani sikuona tatizo lolote ambalo lilikuwa linawafanya aidha mashabiki ama wachezaji kuonyesha reaction yoyote. Lakini sasa wanakwenda kwenye mechi inayofuata. Kwa aina ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa uwanja wa jana ule kwetu hapa ni kibongo bongo, wasemaji washapita mitaa yote ya Kariakoo ndo unawapata. Kwa hiyo inatuma ujumbe kwamba tunahitaji pia mashabiki wakati mwingine, sio kulazimishwa kuja uwanjani, sio watu waanze kupita na matorombeta kukutangazia. Viingilio tayari vishatoka. Kiingilio ni 3,000 kwa mtu wa kawaida yoyote. Yaani hata kama una pesa nione.
Kama?
Nione. Kama una pesa mechi kama hii 3,000 unashindwaje kwenda kuangalia?
Kwa hiyo wakuone.
Wanione wale ambao watahisi kwamba hawana kiingilio, wanione. Yuko bosi wangu hapa Sanga. Mtu mkubwa, mtu wa maana sana.
Sanga. Huyu hapa huyu.
Huyu hapa mwamba hatari sana. NBC wanamjua. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwenda kusapoti mechi ambayo itawafanya Simba kwenda kwenye hatua ambayo sio tu mashabiki wanatamani kwenda, sio tu viongozi wana malengo ya kufika huko, lakini ni malengo ya Mtanzania yoyote kuona timu zetu zinaendelea kutoa kitu kizuri kwenye michuano ya kimataifa, ili ligi yetu iendelee kukua siku baada ya siku, ili wachezaji wakubwa waendelee kushawishika. Kwa hiyo binafsi mashabiki wanapaswa kwenda kutoa na hata kama umemsikia jana Shomari Kapombe amewaomba mashabiki wajitokeze kwenda kuwasapoti. Kwa hiyo Simba sasa wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia kwenda kuimaliza mechi, wajue kabisa wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye anaweza kufanya chochote. Pia wasitegemee kwamba atakuja kwa tahadhari. Yaani nidhamu ambayo Simba walienda nayo kwenye mechi ya jana, kwenye mechi ijayo inapaswa kuwa ni zaidi ya nidhamu ya jana, ili iwafanye kuwa bora zaidi, kwa sababu kama watakuwa na nidhamu, manake watajua wakati gani tushambulie, wakati gani tuzuie. Kwa hiyo kwangu mimi hadi hivi sasa sidhani kama kuna cha ziada ama kipi ambacho utamwambia Fadlu ambaye ameona madhaifu mengi ameona faida nyingi kwenye mechi yake ya jana. Kwa hiyo kila mmoja anasubiria kuona Simba inakwenda hatua ya makundi. Nitashangaa kuiona Simba isiende hatua ya makundi.
Viingilio vipi? Viko rafiki kwa mashabiki?
Ndio maana nisema hata kama utashindwa, kama utashindwa kununua tiketi, nione mapema, sio tena unaanza siku ya mechi ndio unaanza kuniambia bana vipi bana. Kiingilio rafiki sana, unaona hapo kuna 15,000. Kiingilio kimezidi sana 40,000.
5 40,000 pia.
Sehemu ambayo sio lazima sana kwenda kukaa na kwenye sehemu 40,000, lakini kwa mzunguko nitawalipia hata kadhaa watakaohitaji. Kwa hiyo 5,000, 15 ni kiingilio rafiki sana kwa mtu yoyote. Na nilikuwa na baadhi ya mashabiki hapa kabla tujapiga interview hapa, wanasema kwa wataanza kununua mapema kwa sababu tayari viingilio ni rafiki. Ninaamini kufikia Ijumaa uwanja utakuwa sold out.
Kufika?
Ijumaa. Mechi si Jumapili?
Mechi Jumapili.
Kufika Ijumaa, uzuri Simba amevitoa mapema sana. Na kiingilio kiko kwenye hali yoyote ambaye Mtanzania yoyote anaweza kuimudu. Kwa hiyo nitashangaa kama mashabiki hawatojitokeza. Yes, kwenye mechi kama hii, kama Simba anashinda na kwenda kwenye hatua ya makundi, unaachaje kwenda? Kwa hiyo ni mechi ambayo uhitaji kutumia nguvu kubwa sana tena kina Ahmed Ally waanze kukufuata Mbagala, sijui wapi, Buza, sijui wapi, ndo uje uwanjani. We mwenyewe unajua kwamba hii ni michuano ambayo kwanza inaandika historia, unaandika historia we binafsi kama ambavyo nimeandika juzi kwa Wasafi. Kwa Wasafi tutarudi hapo. Kwa hiyo kila mmoja ana fursa ya kwenda kujitokeza kwenye mechi inayofuata. Yes, na sio kwa Simba tu, kwa Tanzania wote. Yaani iwe ni mimi nitakuwa kwenye mechi zote, Simba, Yanga. Tunaanza na Yanga Jumamosi. Tunaenda Yanga, tukitoka hapo ikiwezekana nitalala maeneo ya Mavala pale karibu, asubuhi nidamkie hapo.
Bana, tumalize na hili hapa. Kuna mbishano mkubwa sana mtaani kwamba michuano gani imefana zaidi, kumenoga zaidi kwa upande wako, Champions League, Confederation. Namaliza na hilo hapo.
Mimi hilo nitalithibitisha kwenye mechi zote zinazochezwa uwanja wa nyumbani. Nitaanza kwenye analysis, nani ameleta mashabiki wengi, nani amecheza mpira mzuri, nani ameshinda mabao mangapi, kwa maana ile pesa ya mama. Kwa hiyo ipi ni michuano mizuri, lakini tukitoka sasa kwenye utani huko wa Simba na Yanga, tuna klabu bingwa, tuna shirikisho. Umeelewa kama umesoma Cuba.
Nikushukuru sana.
Asante.